Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bila shaka umzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Leo ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2021. Tunaendelea kuzikimbiza siku za mwaka 2021 na hivi sasa tunaelekea 2022. Pia leo ni siku ya Jumanne na kama kawaida tunakuwa na JAHARA, sehemu ambako tunazungumzia mambo mbalimbali ambayo kwa namna moja ama nyingine yanawagusa raia wa Tanzania. Siku ya leo tunazungumzia hali ya usafiri kwa mwaka 2021 na tupo na mratibu wa kitaifa wa chama cha kutetea haki za abiria CHAKUA, ambaye kwa pamoja tutakwenda kuangazia changamoto mbalimbali ambazo zinajitokeza katika sekta ya usafiri, hasa usafirishaji wa binadamu. Ni Hamisi Kasim Hamisi, mratibu wa kitaifa wa chama cha kutetea abiria Tanzania kijulikanacho kama CHAKUA. Mimi ni Damian Mnyikwa, nikusihi twende pamoja mwanzo hadi tamati. Karibu sana Hamisi Kasim Hamisi katika studio za Mlimani TV.
Asante. Asante sana, nashukuru.
Naam.
Nashukuru ndugu mtangazaji kwa kuweza kukaribishwa leo katika kipindi hichi cha kuweza kuangalia ni namna gani tunazungumzia abiria wetu wanaosafiri nchini Tanzania. Nashukuru Mwenyezi Mungu, kwanza ni mshukuru Dr. Hassan Mchanjama, mwenyekiti taifa chama cha kutetea haki za abiria, kwa kuweza kukiongoza chama vizuri na kuhakikisha kwamba abiria wote wanapata haki wanapokuwa safarini. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba lengo hasa tutazungumzia yale ambayo nyie mtakaona kama yanafaa katika kuhakikisha kwamba abiria wetu nchini Tanzania wanapata haki zao za msingi. Asante sana, nashukuru.
Naam. Asante sana, karibu sana. Na kabla hatujaanza kuangazia hali ya usafiri kwa mwaka 2021, kwako wewe binafsi mwaka 2021 ulikuwa mwaka wa namna gani?
Nashukuru ndugu mtangazaji kwamba mwaka 2021 kwa upande wa utendaji kazi wa chama cha kutetea haki za abiria Tanzania CHAKUA ni mwaka ambao ulikuwa ni, hatuwezi kusema ni mbaya, ulikuwa ni mzuri kwa sababu tulijikita kwa malengo ya CHAKUA. Moja ya malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunaondoa kero za usafiri hasa kwa abiria wetu nchini Tanzania, na tunaweza kusema tuna asilimia hata 70 ya kupunguza kero na malalamiko ya abiria, na ndio maana ukiangalia changamoto nyingi sana zimepungua, ni chache tu ambazo zinazojitokeza za kibinadamu, aidha zinaweza zikasababishwa na abiria wenyewe, aidha na wamiliki. Lakini kwa upande wa chama cha kutetea haki za abiria kinaweza kikajivunia kwamba kimefanya makubwa sana kuelekea 2021 na tunamaliza 2021. Tumefanya makubwa.
Na chama chenu kinafanya kazi katika mazingira gani?
Tunafanya kazi katika mazingira tofauti tofauti. Moja ya mazingira ni elimu, na elimu hii tunaipeleka moja kwa moja kwenye stendi, kwenye vituo vya daladala, kwenye meli, kwenye treni. Kwa hiyo tunakwenda, tunasema tunaenda field kwa abiria, kule waliko abiria, kule ndio tunaweza kuwaeleza haki zao, na tunapoenda kule tunawaeleza yale ambayo serikali imeelekeza. Kwa mfano, tunapozungumzia kulipa nauli halali, ni kwamba kile serikali ilichoelekeza, sisi kama chama cha kutetea haki za abiria ndio tunaenda kumwelimisha abiria. Tunamwambia kama serikali imesema utalipa nauli shilingi 20,000, basi tunataka ukalipe nauli shilingi 20,000 na sio kingine zaidi ya hicho. Lakini zile haki za msingi ikiwemo gari ikipata ajali, we abiria una haki ya kulipwa na bima, lakini pia kusafiri na mzigo wa kilo 20 bure. Sasa hatuwezi kumwambia haya sisi kama chama cha kutetea abiria tukiwa majumbani kwetu ama maofisini kwetu. Tuna wajibu wa kwenda field moja kwa moja, kule ndio tunaonana na abiria na kule tunamueleza halisia ya nchi yao imewatengenezea nini abiria kuhusiana na sekta nzima ya usafiri na haki zao za msingi wanazipata pale tunapokuwa tunawaelimisha, na wanapokuwa wanazipata tunawaomba wao wanaendelea kuzidai. Moja ya kudai ni kutoa taarifa jeshi la polisi usalama barabarani, kutoa taarifa CHAKUA, kutoa taarifa LATRA, lakini hata kwa mtu yeyote ambaye unamuona anaweza akakusaidia kwamba umeitambua haki yako, lakini bado unaona hii haki kwa hapa nilipo ninahitaji msaada, tafuta mtu yote mwenye uelewa, mueleze, na yeye ataweza kukusaidia Wasiliana na mamlaka husika ili uweze kupata msaada.
Naam. Umetaja katika maeneo ya stendi za mabasi hasasa, bila shaka unamaanisha mabasi yaendayo mikoani, lakini pia umetaja bandarini ambako usafiri wa maji pia unafanyika na stesheni za treni.
Yes. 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 Yes.
Vipi kuhusu usafiri wa anga kwenye viwanja vya ndege, kwa sababu nako kuna abiria?
Yes. Ni kweli pia kama chama cha kutetea abiria tunadili na kote huko, lakini usafiri wa anga ni kweli tunaweza kutolea elimu, lakini bado hatujajikita sana huko. Tunajikita sehemu zenye changamoto, sehemu hasa zenye changamoto. Na ukija kuangalia sehemu kubwa zenye changamoto zipo kwenye upande wa nchi kavu, hasa kwenye mabasi ya kwenda mikoani, pia na daladala za humu mjini. Huko ndo kuna changamoto kubwa sana na kero ambazo za mauzi. Unajua kuna kero zingine ambazo ni za mauzi, zinaweza zikatatuliwa tu na mtoa huduma, lakini kwa makusudi tu anaamua tu kumtendea vibaya abiria. Huko ndo tunajikita sana, lakini tuko sehemu zote, hatuna mipaka, tutafika huko kwenye anga, na hata kama kuna kero ambazo zinapatikana huko kwa upande wa viwanja vya ndege, basi tunawashauri abiria wawasiliane na CHAKUA ili tuweze kuangalia namna gani tunaweza kuzipunguza hizo kero. Tupo kwa ajili ya watu wote ambao ni wasafiri wa hapa nchini Tanzania.
Naam, chama chenu ni chama cha kutetea haki za abiria Tanzania, na naona kwamba mara nyingi Dar es Salaam ndio kitovu cha usafiri. Katika mikoa mingine mnafanya kazi kwa namna gani?
Bahati nzuri CHAKUA ina stafu nchi nzima. Tunapozungumza kwamba tukiendesha operation Dar es Salaam, Mbeya watu wanapiga kazi, Iringa. Kwa hiyo kifupi kwamba CHAKUA imejitanua. CHAKUA ipo nchi nzima na kero zote za usafiri zinatatuliwa katika mikoa mbalimbali. Na bahati nzuri kipindi cha nyuma miaka miwili nilikuwa kanda ya kusini, wananielewa vizuri sana. Kwa hiyo kiufupi CHAKUA inafanya kazi ya uelimishaji abiria nchi nzima. Kwa hiyo tuko vizuri, wala hilo halina shida yoyote. Ndio.
Asante sana. Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni Jahara sehemu ya kwanza. Leo tunazungumzia hali ya usafiri kwa mwaka 2021 na tupo na Kasim, ni Hamis Kasim Hamisi, yeye ni mratibu wa taifa chama cha kutetea haki za abiria Tanzania maarufu kama CHAKUA, tukizungumzia hali ya usafiri, na sasa tunawalenga abiria ambao kwa namna moja ama nyingine wanapata changamoto nyingi sana katika masuala ya usafiri. Umetaja kwamba mnajikita kutatua changamoto zinazowakabili abiria. Ni changamoto gani ambazo huwa zinajitokeza mara kwa mara?
Changamoto kubwa ambayo imekuwa inapigiwa kelele sana ni ya uzidishaji nauli. Hii ni changamoto ambayo kwa kweli tunaiomba serikali kushirikiana na wadau mbalimbali tuiondoe. Tuiondoe kabisa, kwa sababu abiria ameweka bajeti yake akielewa kabisa mimi mwisho wa mwaka, ama sio tu mwisho wa mwaka, na bajeti yake kwamba naenda Mbeya kwa shilingi kaza 45, lakini anapigwa 60,000. Hii shilingi 15,000 inayozidi inaweza ikamsaidia kwa matumizi mengine ya kifamilia. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo ni chanzo cha kuonekana ni manyanyaso ni uzidishaji nauli wa kiholela. Nini cha kufanya kama chama cha kutetea haki za abiria kushirikiana na serikali ni kuangalia namna gani kuondoa sasa huu mfumo wa hela mbichi. Tunapozungumzia hela mbichi ni ile pesa ambayo unaitoa kwenda kupokelewa na yule mtoa huduma. Yule mtoa huduma anaweza kaa sio mtu mzuri, hana nia njema na abiria. Ni namna gani hana ule huruma na abiria. Sasa serikali iamue kutengeneza mfumo ambao ni wa tiketi mtandao. Huu mfumo wa tiketi
Na tayari tunaona unahamasishwa na majaribio yalifanyika. Vipi, hali ikoje?
kwanza nipongeze Wizara ya Uchukuzi kwa kuliona hili na kulisimamia, na tunashukuru Mungu serikali imeshatoa maelekezo kwamba kuanzia Aprili zoezi la utumiaji wa tiketi mtandao utaanza.
Uchukuzi.
Tunaomba abiria, sisi kama abiria, sisi ndo wa kwanza, huu mfumo ni wa kwetu. Sisi tuwe kipaumbele, tusisubiri mpaka serikali ije kutusimamia kwa ajili ya kuweza kutekeleza hili. Serikali imeshatuelekeza kwamba tukate tiketi kwa njia ya mtandao. Tutumie muda huu sasa kwa kipindi cha miezi mitatu minne kujifunza namna gani ya kuweza kuepukana na hizi janja janja zinazofanywa na hawa wanaotudhulumu pesa zetu. Namna gani ya kuweza kuhakikisha utafanya hili ni wewe abiria mwenyewe kupewa elimu, njoo elimu pewe CHAKUA. Tunaomba vyombo vya habari, bahati nzuri Mlimani TV, kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba tunaweza kufanikisha tiketi mtandao ifikapo Aprili mwakani 2022, basi Haya yote yaende kuisha kabisa, na tuna imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa serikali yetu sikivu, hili linaenda kuwezekana. Tunaomba tu serikali ijikite katika uwezeshaji, kuwawezesha watu kuweza kuwapa elimu abiria, vyombo vya habari, CHAKUA, kutuhakikisha kwamba tunawaendea moja kwa moja abiria na kuwaeleza kabisa namna ya kuweza kufaidika na tiketi mtandao na kutoka kwenye haya malalamiko. Sio muda wote waziri au anakwenda tu Magufuli stendi kwa kwenda kuzungumzia swala la uzidishaji nauli. Mheshimiwa Naibu Waziri ana kazi nyingi, hivyo tunaweza kumpunguzia majukumu mengine ambayo sisi wenyewe kama abiria tunaweza tukayafanya. Mojawapo ni kutoa taarifa. Haiwezekani wewe abiria unachajiwa shilingi 60,000 alafu kwenye tiketi unaandikwa 45,000 unakubali. Tufikie hatua wewe abiria ambaye ni Mtanzania, kuwa na uchungu na pesa yako, itetee pesa yako, toa taarifa jeshi la polisi usalama barabarani, toa taarifa serikalini na wao wataweza kukusaidia. Toa taarifa CHAKUA. Tunaamini utoaji wa taarifa ndiyo solution la changamoto na matatizo.
Naam, ni sahihi. Tumeona changamoto ya kupanda kwa nauli hasa katika msimu huu wa sikukuu za mwisho wa mwaka limekuwa likijirudia mara kwa mara. Nafahamu kwamba ninyi sio watekelezaji wa sheria, lakini kwa sababu ni chama cha kutetea haki za abiria, mnaweza mkaishauri serikali kwa sababu pia mnafanya kazi na serikali. Tatizo hili limekuwa likijirudia mara kwa mara. Sheria zinasemaje? Sheria zimeshindwa kuchukua hatua zake kuwadhibiti watu hao ambao wanabainika kwamba wanapandisha nauli kiholela, au hali inakuwaje? Changamoto ni nini?
Nashukuru ndugu mtangazaji, nikuhakikishie kwamba serikali haijashindwa na serikali haiwezi kushindwa. Hili jambo la malalamiko ya uzidishaji nauli hasa kipindi cha mwisho wa mwaka, tunaposema kwamba ni jambo ambalo limeshakuwa la muda mrefu. Siku zote jambo lote likiwa linapigiwa kelele sana, mwisho wa siku linapata solution. Solution ya jambo hili ni kumaliza kwenye tiketi mtandao. Kwa hiyo mimi naamini serikali imeshaliona hili. Serikali yetu ni sikivu chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, wameshaliona hili. Naamini tunapoelekea Aprili, jambo hili sidhani kama mwakani 2022 litaweza kuja kujitokeza tena. Sidhani. Na nikuhakikishie ndugu mtangazaji, tutarudi hapa 2020 tukiwa wazima. Hatutozungumzia tena changamoto ya uzidishaji nauli mwisho wa mwaka. Linakwenda kuisha kwa vyovyote. Tutakuja kupiga kelele hapa hapa. Hapa hapa na kuhakikishia kwamba linakwenda kuisha.
Na mimi naam.
Tunakwenda kuisha kabisa, kwa sababu tunaanza 2022 Januari. Nguvu ya CHAKUA kushirikiana na serikali na vyombo vya habari, tutahakikisha hili jambo linafanikiwa na tutamtafuta mchawi wa kukwamisha jambo hili la tiketi mtandao. Nikuhakikishie ndugu mtangazaji, tutakuja hapa kukwambia na tutaeleza ukweli, anayekwamisha ni fulani. Tunaamini jambo linakwenda kuisha.
Naam. Naam, sasa lakini pia kuna kitu nilitaka kufahamu, bila shaka hujaweza kunibainishia vizuri kwamba sheria zinasemaje, mtu anapozidisha nauli inatakiwa achukuliwe hatua gani? Kwa sababu nilimshuhudia naibu waziri Mwita Waitara alifika pale akaagiza warejeshewe nauli. Kwa hiyo ni kama hakuna hatua nyingine za ziada ambazo zinaweza zikasababisha huyu mtu ambaye amebainika kuchukuliwa au kuogopa kurudia tena, kwa sababu kama ni kurudisha nauli, maanake nitarudisha endapo nitabainika, nisipobainika mambo yanakuwa yale yale.
Kikubwa imani ya kwanza, imani ya Mheshimiwa Naibu Waziri ni kumhakikishia huyu abiria wetu kwamba usafiri na kumhakikishia kwamba kiasi ulicholipa si sahihi, rudishiwa.
Usafiri. Naam.
Mheshimiwa Naibu Waziri aliposema abiria warudishiwe nauli zao zilizozidi, hapa kuna mamlaka ya LATRA, wao ndio wenye jukumu la kumwadhibu huyu aliyezidisha nauli. Message sent. So naibu waziri aseme LATRA mchukulie hatua, hapana. LATRA mwenyewe ambaye ni mamlaka imeshajua kabisa naibu waziri kagundua huyu kazidishiwa nauli na alizidisha nauli ni basi fulani. Hey, mi nadhani LATRA walichukua hatua kwamba sheria zipo na zipo kwa ajili ya kutekelezwa na kusimamiwa. Sisi tunaamini baada ya agizo lile la Mheshimiwa Naibu Waziri, LATRA walichukua hatua. Kwa hiyo yeye alichokifanya ni kumtengenezea imani ya abiria kwamba nauli uliolipa sio sahihi, kwa hiyo nauli yako nyingine iliyobaki ni hii hapa. Kaisha mtengenezea mwananchi imani na serikali.
Lakini mamlaka ambayo ni LATRA, lile ni funzo kwamba sasa kama waziri, naibu waziri amekuja kugundua haya, wewe mamlaka unasubiri nini?
Naam.
Kwa hiyo LATRA walijifunza pale, na sheria zipo, faini zipo, wataenda kuzitekeleza. Sisi tuna imani wamezitekeleza.
Naam.
Sisi tunaamini kama hawajatekeleza tutakutana Aprili.
Naam. Asante sana. Tuzungumzie swala hili la tiketi mtandaoni. Umesema kwamba mwezi Aprili, mwezi wa 4 mwaka ujao ndio mwezi ambao tunategemea kwamba lianze kufanya kazi sasa kwa uthabiti wake. Na elimu umezungumzia kwamba inatolewa. Tumfikirie yule bibi kijijini kule ambako hana simu ambayo inaweza kaingia mtandaoni na mambo kama hayo. Atawezaje kufanikisha kupata tiketi mtandaoni? Na elimu inawafikiaje watu wa vijijini ambao hali ya kimawasiliano si nzuri?
Ndugu mtangazaji, katika mchakato huu wa kuhakikisha kwamba mfumo wa tiketi mtandao unakuwa bora na kuwafikia abiria popote walipo, sisi tulitoa ushauri na tutaendelea kutoa ushauri kwa serikali kuambia hili ni swala ambalo elimu, napozungumzia elimu, elimu ni gharama. Elimu kumfikishia mwananchi wa kijijini ni gharama. Sio kila mmoja anaweza kaizungumzia tiketi mtandao. Tukawashauri serikali pamoja na LATRA, NDC wawe na wajibu wa kutenga sasa kwenye vyombo vya habari, taasisi kama CHAKUA wawezeshwe ni namna gani ya kufikisha ujumbe kwa wananchi walioko vijijini. Kwa hiyo mimi naamini serikali ni sikivu, Wizara ya Uchukuzi ni sikivu, LATRA ni wasikivu. Wasikumbatie mabomu ambayo mengine yatakuja kuwaripukia Aprili. Ni muda wa kufunguka, kwa kuacha sasa. Vyombo vya habari, Mlimani TV wapewe jukumu la kuhakikisha kwamba wanawapa elimu abiria. Nafikiri unaelewa ndugu mtangazaji.
Na kupata vizuri.
Hii nchi ni ya kwetu. Naomba tuelewane. Jambo lolote linalofanywa kwa manufaa ya wananchi ni la kwetu wote. Kila mmoja ana haki ya kuchangia mchango akiwezeshwa. Tunajitolea kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu inayohusiana na huduma bora nchini Tanzania. Ifikie hatua wale wanaojitoa waangaliwe. Leo hii Mlimani TV mmeamua kutoa kipindi kwenda kuzungumzia swala la usafiri. Hamlipwi na mtu, lakini mnaamua kujitoa. Elimu hii inawafikia Watanzania. Kwa nini serikali sioni umuhimu wa Mlimani TV kutenga bajeti kuhakikisha kwamba Mlimani TV imekuwa ni kipaumbele kuhamasisha tiketi mtandao, ili twende huko vijijini, twende wapi? Kwa hiyo swali lako unalosema kwamba namna gani tutawafikia vijijini hawa abiria wetu ni swala la uwezeshaji. Hii haipingiki. Elimu ni gharama. Serikali hapa haiwezi kukwepa. NDC, LATRA haiwezi kukwepa hapa. Tusikumbatie mabomu tukasubiri tu tukasubiri tu. Nani atakayetoa elimu hii zaidi ya sisi?
Mwezi wa 4.
Vyombo vya habari ndio vinapaswa kutoa elimu. CHAKUA wanapaswa kutoa elimu. Tujikite kuwaelimisha abiria wetu ili tunapofika mwezi wa 4 pasiwi na malalamiko. Hatupendi kuendelea kuona abiria wanailalamikia serikali wakati Mheshimiwa Rais kawapa watu mamlaka ya kulisimamia hili. Wanataka kumwangusha Mheshimiwa Rais. Sisi kama chama cha kutetea haki za abiria tukubali, na naamini Mlimani TV hamtokubali.
Naam, asante sana. Ni hakika tutaendelea kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya kutosha kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba hapa ni elimu kwanza. Tuangazie swala jingine. Bila shaka swala la tiketi mtandaoni tumelizungumzia kwa upana wake na viongozi wa serikali wanatusikia, bila shaka maoni haya watayachukua na kuyatendea kazi. Pale katika stendi ya Ubungo na bila shaka Mbezi kumradhi, Magufuli ndio.
Magufuli Mbezi, Magufuli stand. Ndio.
Lakini pia maeneo mengine ukienda Mbagala kule kuna stendi kama ndogo hivi ya watu wa kwenda kusini.
Ndio.
Kuna watu wanaitwa wapiga debe. Hawa wapo kisheria na wanafanya kazi kwa utaratibu gani kuhakikisha usalama kwa abiria?
Mfumo wa mpiga debe upo kwa ajili ya kumuibia abiria. Mpiga debe ameajiriwa na nani? Mmiliki ana gari yake, amempa dereva, amempa agenti na kondakta. Abiria anatoka nyumbani kwake anajua mimi nakwenda Mbeya. Nakwenda Mbeya, naenda kupanda gari fulani Magufuli stendi. Mpiga debe anahusika na nini? Lakini mpiga debe anakuwa anamtengenezea mazingira abiria ya kumuibia. Na ndio maana tunaomba, tunamshauri meneja wa Magufuli stendi, kile kituo ni kituo cha kimataifa.
Kwa hakika.
Tunarudia, ni kituo cha kimetumia gharama kubwa, kapewa dhamana ya kukisimamia kile kituo, asikizalilishe. Moja ya kukizalilisha ni kuona uchafu chafu wanaoibia abiria wanaendelea kuwepo pale, alafu anashindwa kuchukua hatua.
Na wako wazi, wapo wanaonekana.
Ndugu mtangazaji, nakwambia hivi, sisi wanadamu tunajikuta kuna mambo mazuri tunatengenezewa na serikali, sisi wenyewe tunajiharibia. Yaani wewe umeajiriwa na serikali kwa kuwatumikia Watanzania Magufuli stendi, huwajibiki, unaacha uchafu chafu. Moja ya ukiona mpaka naibu waziri anakwenda pale, wewe meneja wa stendi umeshindwa kuwajibika. Unawezaje kuwaruhusu wahuni wanajaa katika mazingira yako ya eneo lako la kazi? Eneo lako umekabidhiwa na serikali, linakuwaje chafu? Tunamuomba achukue hatua. Yaani tufikie hatua Watanzania ambao tumepewa dhamana tuwe wazalendo. Changamoto ni kubwa kwamba Watanzania tunaopewa dhamana kubwa na serikali hii si wazalendo.
Naam.
Tunapokosa uzalendo tunaharibu, tunawapaka matope viongozi wetu wa juu wanaoteua. Ifikie hatua wewe kama unaona utoshi, si lazima watumikie Watanzania. Mtanzania anahitaji kutumikiwa katika raha mustarehe katika nchi yake. Sasa wewe kama unajiona kwamba Magufuli stendi haikufai, hauna budi kuachia ngazi pale, wengine waiongoze. Sio lazima watu wanakaa wapiga debe wanajaa pale. Mbona airport hawajai? Mbona nani hapa nani bandarini tunaenda hawajai? Mbona stesheni hawajai? Kwa nini Magufuli wajae? Wanatoka wapi? Wanafugwa na nani hawa watu? Tunaomba serikali, tunamuomba meneja wa stendi ya Magufuli. Tunapiga kelele lakini lengo ni kuelimishana, tunaongea lakini lengo ni kuenda kutekeleza. Kama unajiona wewe ni, najua wewe ni mwanadamu, una mapungufu yako, sisi tuko kwa ajili ya kukumbusha majukumu yako. Tekeleza majukumu yako. Serikali imekupa dhamana, serikali imekupa ulinzi, wajibika. Mimi naamini hawa wapiga debe hawa wanaweza wakaondolewa, wanafugwa. Kwa hiyo tunaomba waondolewe.
Naam. Ni maneno ya Hamis Kasim Hamisi, yeye ni mratibu wa taifa wa chama cha kutetea haki za abiria Tanzania. Bila shaka unaweza kuona hisia ambazo anazitumia kuzungumza, kwa sababu yeye anasimama badala ya abiria. Adha ambayo abiria anaipata, basi jua kwamba naye inamgusa moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine. Muda wetu umekimbia, tuelekee katika sehemu nyingine pia. Hivi sasa dunia inakumbwa na janga la uviko 19. Mataifa mbalimbali yameweka vizuizi vya usafiri, lakini kuna baadhi ya masharti ambayo yanawekwa, hasa uvaaji wa barakoa, kunawa mikono kwa maji na sabuni, lakini pia kutumia sanitizer. Katika maeneo ya usafiri tuzungumzie stendi ya Magufuli, lakini pia stesheni ya treni pamoja na bandari. Hali ikoje? Nilipita pale Magufuli, zile ndoo za kunawia naona hivi sasa kama hazifanyi kazi kwa kiasi chake. Changamoto ni nini?
Sisi kama chama cha kutetea abiria, bahati nzuri tunashirikiana na Wizara ya Afya chini ya Dr. Gwajima, mama yule yuko vizuri, kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu ya kujikinga na maradhi ya corona, hasa abiria wetu wanaosafiri kwenda sehemu mbalimbali nchini Tanzania na nje ya nchi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama chama cha kutetea abiria tunaendelea kuiunga mkono serikali, lakini pia kushirikiana na serikali moja kwa moja, Wizara ya Afya, kuwaelimisha abiria wetu kuhakikisha kwamba wanafata maelekezo ya wataalamu wa afya.
Naam.
Na bahati nzuri tupo maeneo ya bandarini kama unavyosema, tupo maeneo kwenye treni, lakini tupo hata Coco Beach.
Naam.
Mkuu wa operation Winston Damo anaendelea kuelimisha abiria akishirikiana na wasanii mbalimbali ni namna gani ya abiria wetu kuhakikisha kwamba wanatekeleza maelekezo ya wataalamu wa afya.
Naam.
Lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba tunajikinga na maradhi yaliyopo. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba Wizara ya Afya kwa kushirikiana na chama cha kutetea haki za abiria tuko tunaendelea kutoa elimu, tunasisitiza abiria wetu tuelekee, tupokee maelekezo ya wataalamu wa afya, tukapate chanjo ambayo haina madhara, ili lengo hasa bila malipo.
Na inatolewa bila malipo.
Lakini pia naikumbusha serikali, hasa Wizara ya Afya, chanjo zipelekwe moja kwa moja kule kwenye kitovu cha abiria, kwa sababu tumeona katika maeneo kama ya stendi ambapo ndio kuna mkusanyiko wa abiria, na bahati nzuri chanjo ile ichukue hata muda mrefu, ni sekunde 2, mtu anaweza kapata chanjo akaingia ndani ya usafiri na akaendelea na shughuli zake. Tunaishauri serikali, Wizara ya Afya ijaribu kujikita sasa kupeleka chanjo kule ambapo kuna senta ya abiria ambao ni wengi wanakusanyika, na waweze kupata chanjo hiyo iweze kuwasaidia. Naamini tunaelekea vizuri, Mungu atatujalia. Chini ya Dr. Gwajima hakuna kinachoharibika, mama yuko vizuri sana, tunamkubali sana.
Naam. Asante sana. Waswahili wanasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Mwaka 2022 mambo gani ambayo tuyafanye ili kwamba haya malalamiko ambayo tumeyataja yamekuwepo katika mwaka huu tunaomaliza, basi angalau hata yasipoisha yaweze kupungua?
Kikubwa 2022 tunawashauri watumishi wa umma wawajibike. Changamoto za mwananchi zinaletwa na uzembe wa utumishi wa umma. Utumishi wa umma usipowajibika, obvious mwananchi atateseka.
Atateseka.
Kwa hiyo sisi kama chama cha kutetea haki za abiria, bahati nzuri sisi tunafanya kazi. Tunafanya kazi, hatujisi ila tunafanya kazi, hatuna weekend, muda wote tupo kazini. Kwa hiyo tunawaomba watumishi wa umma waliopewa dhamana ya kwenye sekta ya usafiri waende kuwajibika. 21, 22 wawe na mikakati thabiti ya kushirikiana na wadau, na hamna mtu mwingine wa kushirikiana zaidi ya CHAKUA na vyombo vya habari, kwa mfano Mlimani TV. Ni namna gani ya kuweza kuondoa hizo kero ambazo zitakazokuwa zitakapokuja. Tusisubiri mpaka zije. Bahati nzuri tuna wataalamu wengi wa kuweza kuzing'amua kero kabla hazijatokea, hazijaanza kulalamikiwa. Tujikite sasa, tuweke mpango mkakati kazi, tuweke timu kazi ya pamoja ya uelimishaji kuhakikisha kwamba tutakapokufikia 2022 kwenda 23 iwe ni historia changamoto ya usafiri nchini Tanzania. Tunaweza tukiamua, hakuna kinachoshindikana. Tunaweza tukitoa ubinafsi, tukitweka uzalendo mbele. Usijioni kwamba wewe ndio unaweza kila kitu. Hapa kuna tatizo. Mtumishi wa umma huwa anajiona yeye ndo anaweza kamaliza kila kitu. Tunasema ushirikishwaji ndiyo solution la matatizo ya mwananchi. Unaloliona wewe sio analoliona mwenzako. Mnaposhirikiana ni rahisi kutatua jambo, kwa sababu mimi niko mtaani, wewe uko ofisini, mimi ndo nayaona mengi kuliko wewe. Wewe unakuja mara moja kwa miezi 6, mimi nipo kila siku. Nani ambaye anaweza akakushauri wewe kuondoa hizo changamoto? Kwa hiyo tunawaomba watumishi wa umma warudi kwa wadau kwenye vyombo vya habari, Mlimani TV, CHAKUA, kuhakikisha zile kero tunazitatua kwa pamoja. Tunaamini 22 hakuna kitakachoharibika. Wasipotekeleza, sikiliza hayo, matatizo yatarudi, na sisi hatutakubali yarudi. Tutakuwa tunaandika maandiko, mwisho wa siku tutarudi hapa na kablasha la maandiko tulioandika na ushauri tulioutoa. Yaani 22, mimi nasema ukweli, nitakaporudi hapa nitarudi na barua ambazo nilizotolea ushauri kwa baadhi ya mamlaka na wameshindwa kuchukua hatua.
Naam.
Nitakuja nazo hapa.
Naam.
Naomba unipokee.
Naam, na mimi nanukuu hapa naweka kumbukumbu kwamba baadaye huko tutakuja kuitana hapa ili tuweze kubainisha haya ambayo unayaahidi kama kweli yametekelezwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuhitimishe, nilikuwa nikifuatilia suala la kuingia magari katika stendi ya Magufuli na Shekilango. Kuna eneo linaitwa Shekilango, bila shaka unaweza ukawa unafahamu.
Ndio. Ndio.
Kuna abiria ambao wanatamani kushukia Magufuli moja kwa moja, wengine wanataka kuja mbele huku Shekilango.
Ndio. Ndio.
Hili swala lipoje na mamlaka zinasemaje?
Ndugu mtangazaji, siku zote wanasema hivi, serikali ikishatoa maelekezo hakuna wa kupinga.
Naam. Na mwandishi mmoja alisema kwamba serikali ikitaka neno huwa inapewa.
Swala la kuwa na stendi mbili, hicho ni kitu hakipo. Tukumbuke ile stendi imetumia gharama nyingi ili iweze kuweza kurudisha pesa ya Mtanzania ambaye amewekeza pale, pesa ya mlipa kodi. Huwezi kuniambia au uwe na stendi 20 poteze mapato. Ruti inasema unatoka Mbeya mwisho Magufuli stendi. Pale kuna huduma zingine za usafiri ndogo ndogo, na ndio maana zipo daladala pale, zipo teksi. Haijalishi wewe mpaka uje kushusha Shekilango kufanya nini? Kwani Shekilango kuna stendi?
Wanasema kwamba wanaingia Magufuli, wanalipa kodi, kila taratibu zinafuatwa, Kwa hiyo huko wanakuja kama kupaki magari na kwamba abiria wanafurahia jambo hilo.
Sikiliza ndugu mtangazaji. Sikiliza ndugu mtangazaji, usihalalishe jambo kisa unakwenda kihalali. Unataka uhalalishe jambo lako lifuatwe unavyotaka. Kisa unakwenda kihalali, basi unaomba uhalalishe jambo lako. Sheria inakataza. Lengo la kuhamisha stendi kutoka Ubungo kwenda Magufuli stendi, serikali ilikuwa ina maana. Tunaomba wasiwapotoshe abiria wetu. Abiria yeye anafuata serikali inataka nini. Hawa ambao wanaosema kwamba abiria ndio wanaotaka kuja huku si kweli. Wewe gari yako inaishia Magufuli stendi, ishia pale. Na hapa naomba serikali, vituo vyote vilivyoko pembezoni ambavyo si rasmi warudi Magufuli stendi. Na kama kuna vituo bado vipo maeneo ambayo si Magufuli stendi, sisi tunaamini kuna baadhi ya watumishi wa umma vile vituo wanavilea. Sasa kama ni watu wa parking wa halmashauri ya Kinondoni, si ni Ubungo, watu wa parking, watu wa maegesho, hili ni jukumu lao. Maegesho ya mabasi iko Magufuli stendi. Maegesho ya mabasi ipo Magufuli stendi, narudia. Kwani uliona Magufuli stendi kuna maegesho ya maroli?
Hapana.
Magufuli stendi kuna maegesho ya mabasi. Hizi basi zote zilizoko huku mitaani zinasubiri nini? Zinasubiri nini? Yaani Mheshimiwa Rais, watumishi wazembe waondoe kazini. Huwezi kuniambia bado mpaka leo eti kuna stendi ziko pembezoni mwa Magufuli zinatoa huduma, zinafanya nini? Zinapoteza mapato ya serikali.
Labda mkiwasikia wao hoja yao ni ipi hasa mbali na hiyo ambayo nimeitaja?
Ndugu mtangazaji, usitafute hoja ambazo hazina mashiko kwa maendeleo ya nchi yetu. Tunasema serikali imehamisha stendi. Stendi imehama Magufuli, imehamia Magufuli kutoka Ubungo. Unaleta hoja zipi? Unataka hoja zipi?
Labda wanasema kwamba mwasikilize ili kwamba mtatue kero kwa pamoja basi.
Kwani kuna kero gani? Kutoka Magufuli stendi Mbezi mpaka Shekilango nauli 400, mpaka Kariakoo nauli 500.
500.
Shida ni nini? Huyu kwani abiria amelalamika nini?
Mpaka
Mmiliki, usitaki kuiona serikali kwamba inakuonea wakati wewe mwenyewe unataka kusababisha serikali ikuonee. Wewe mmiliki umeshaambia kituo chako ni Magufuli stendi. Acha siasa, acha uswahili. Yaani kuna vitu vingine unataka utafute tu mradi serikali iongee. Mimi kama chama cha kutetea haki za abiria nikiwa kama mratibu taifa, sifurahishwi na mabasi yote yaliyoko pembezoni mwa Magufuli stendi. Mimi naamini wale wote ambao wamepewa maegesho kusimamia maegesho kwenye halmashauri zao, nina wasiwasi nao. Nitaenda kuongea na mkurugenzi, nitaongea na mkuu wa wilaya. Nina wasiwasi nao, wanapoteza mapato ya serikali. Huwezi kuniambia stendi panakuwepo na stendi mbadala za nini? Kama Magufuli stendi imetuliwa, imetengenezwa kwa gharama kubwa, mabasi yote, huduma zote. Nitakutolea mfano, ngoja nikwambie kitu kimoja. Nimepigiwa simu Arusha, abiria analalamika. Abiria analalamika kaenda kukata tiketi kwenye kituo ambacho nje ya stendi, na akaambiwa asubuhi mlete anayesafiri hapa, usimpeleke stendi. Abiria anakwenda pale kwenye kile kituo, gari imeshaondoka, gari imeenda stendi. Kuna usumbufu. Kuna usumbufu. Haya ndio yanatokea kwamba abiria wanaambiwa msiende Magufuli stendi, subirini hapa. Umeelewa? Subirini hapa Shekilango, alafu sisi tutawachukua, tutaenda nao hadi Magufuli stendi, tutaondoka. Abiria 60 ambao wangepita pale Magufuli stendi wangelipa shilingi 200 200, ni shilingi ngapi? Hizi pesa zinapotea. Abiria 60 wanapandia Shekilango. Wakiingia pale basi linaingia, wale abiria 60 wote hawalipi kodi ya serikali shilingi 200 200 ama 300 300. Hizi hela zinakwenda wapi? Alafu bado mtu analeta hoja ambazo hazina mashiko. Huyu hana faida kwa nchi yetu. Mimi nasema, narudia tena, watu wenye maegesho, mabasi yote yaliyoko pembezoni mwa Magufuli stendi yakamatwe, yarudishwe stendi.
ni maneno ya Hamisi Kasim Hamisi. Huyu ni mratibu wa kitaifa wa chama cha kutetea haki za abiria Tanzania maarufu kama CHAKUA. Niko naye hapa katika Jahara sehemu ya kwanza, na tunaelekea ukingoni.
Basi nikupe nafasi ya mwisho kuweza kutoa ushauri kwa wamiliki wa mabasi, bila shaka ndio ambao wanahusika katika jambo hili. Huenda watasikia maneno yako na wataweza kuyatilia maanani na kuyatekeleza.
Ushauri wangu kwa wamiliki, watekeleze maagizo ya serikali.
Naam.
Leseni walizopewa ni za serikali. Leseni ndizo zinazokupa mwongozo wa utoaji huduma. Waache siasa, watekeleze maelekezo ya serikali. Na washauri wamiliki, lakini pia wamiliki, hakikisha kwamba hawa wapiga debe mnaowakaribisha kwenye magari yenu wanachafua image ya kazi ya biashara zenu. Wamiliki, epukeni sana kuwakumbatia wapiga debe, epukeni sana kuwakumbatia hawa vishoka, epukeni sana. Ndio maana unakutana gari tiketi inakamatwa imeandikwa kampuni yako, imeandikwa kampuni yako imemzidishia abiria nauli. Kampuni yako tiketi imekamatwa na naibu waziri. Unajenga picha ipi kwa mheshimiwa naibu waziri? Kwamba inaonekana kampuni yako ndio chanzo cha kuibia abiria. Kwa hiyo sisi tunaamini kama chama cha kutetea haki za abiria, wamiliki hawana shida, ile wamiliki wanapotoshwa, wamiliki wanazidiwa nguvu na hawa wa chini. Tunaomba wamiliki wasimame, kwa sababu wao ndo walienda kununua gari, wao ndo walienda kukopa hiyo gari, wao ndo wameenda kukata leseni, wao ndo wanatambulika serikalini na wao ndo wanalipa kodi. Wawe karibu na serikali ili waweze kunufaika na matunda ya nchi yao.
Basi nikushukuru sana. Kwa mwishoni kabisa unaweza kutarajia mawasiliano yule abiria ambaye anakusikia hivi sasa, ikiwa anahitaji kupata ufafanuzi, kupata kuelewa, anahitaji msaada, ikiwa kuna mitandao ya kijamii pia uweze kutubainishia, kwa sababu unajua wanakutazama Watanzania wengi na wanatamani kupata msaada kutoka Chama cha Kutetea Haki za Abiria CHAKUA.
Nashukuru ndugu mtangazaji, naweza kupatikana kwa namba ya 0658 38 46 96. Unaweza kunipata, hiyo ndo namba unaweza kunipata na tukawasiliana moja kwa moja muda wote na wakati wote, 24 masaa 24. We piga simu, eleza kero yako na sisi tutaifikisha kwenye mamlaka, hatua zitachukuliwa.
Mitandao ya kijamii, Chama cha Kutetea Haki za Abiria, kwa sababu tunaona sasa hivi dunia inaenda kidigitali zaidi, bado hamna kurasa ambazo habari zenu zinapelekwa.
Tutazileta next week. Next week kwenye kikao kingine tutaweza kuzileta na kuziweka hewani.
Naam. Naam, sasa nikumbushe namba ni 0658384696. Kwa faida ya mtazamaji ni namba ya kwake ni 0658384696. Huyu ni Hamis Kasim Hamisi, yeye ni mratibu wa kitaifa wa Chama cha Kutetea Haki za Abiria Tanzania. Sina hakika kama tutakutana tena hapa Mlimani TV kabla ya mwaka 2022. Basi nichukue fursa hiyo pia kutakia heri ya mwaka mpya.
Nashukuru ndugu mtangazaji, na sisi kama chama cha kutetea abiria kwa niaba ya mwenyekiti taifa Dr. Hassan Mchanjama, ninatoa shukurani kwa Mlimani, uongozi mzima wa Mlimani TV kwa kuweza kutukaribisha mwisho wa kumalizia mwaka huu. Tunaamini mwakani tutakuwa wote kwa pamoja. Kikubwa tutakiane heri kwa pamoja, lakini pia tuendelee kubuni yale ambayo yanaweza kusaidia nchi yetu, lakini pia kwa abiria wetu. Mimi niwashukuru sana.
Asante sana mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Asante.
Sina la ziada katika Jahara kwa siku ya leo. Tulikuwa tukizungumzia hali ya usafiri mwaka 2021. Nilikuwa na Hamisi Kasim Hamisi, yeye ni mratibu wa Chama cha Kutetea Haki za Abiria Taifa, maarufu kama CHAKUA. Mimi ni Damian Mnyikwa, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha kipindi hiki, tuseme hatuna la ziada, tukutakie wakati mwema.